Ninajua kuna kitu Mungu amesema na wewe, na kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, na kuna kitu Mungu atakusaidia kuchukua hatua baada ya hapo. Tulikuwa tukijifunza somo linalosema umuhimu wa nguvu za Mungu katika maisha ya Mkristo, umuhimu wa nguvu za Mungu katika maisha ya Mkristo, na tuliweza kusoma maandiko kutoka katika kile kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 12. Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 12 ndio tuliousimamia sana, kwamba neno la Mungu linasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka, nao wenye nguvu wauteka, sio waupata, wauteka. Nikasema tujifunze kutofautisha maneno ya Kiswahili, kusema kuuteka ni kitu kingine na kuupata. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukapata kama hujafanya mateka. Kwa hiyo lazima ufanye mateka ndipo uweze kuupata. Na hapa nasema ili uweze kuupata, ndio maana akasema unapatikana, maana yake utaupata kwa nguvu. Sasa ili uweze kuupata lazima uwe na nguvu za kuteka, maana ukishateka ndipo unapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niliweza kuzungumza katika maeneo hayo, nikazungumza ya kwamba hii nguvu sio nguvu ya kimwili, ni nguvu ya rohoni. Kwa nini anasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji? Mnakumbuka Yohana ndiye alikuwa anaiandaa ile njia, alipokuwa anasema tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alikuwa akihubiri injili katika mazingira magumu, mazingira ya Mafarisayo, mazingira ya watu ambao wameshika elimu, lakini kwa nguvu ile ya neno iliyotoka ndani yake waliweza kuamini na waliweza kufuata. Sasa ni nguvu ilitumika itokayo juu, nguvu ya kiroho ndio ilitumika kubadilisha mitazamo ya watu. Kumbuka ni kwa mara ya kwanza wanasikia habari za ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo kubadilika kwao kulitegemeana sana na nguvu inayobadilisha ndani. Kwa hiyo tukasema kwamba maandiko yanapotuambia kwamba tunauteka kwa nguvu, ni nguvu za rohoni. Hatuwezi kuishinda dunia kwa maneno wala kwa elimu ya kawaida, ni mpaka tuwe na nguvu ya rohoni. Hatuwezi kushinda vifungo vya kipepo na nguvu za giza kwa sababu tunaomba, ni mpaka tuwe na nguvu za rohoni. Hatuwezi kushinda vipingamizi mbalimbali na changamoto ama kushinda mapepo na wachawi kwa sababu tunaomba, ila ni kwa sababu ya nguvu itokayo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuondoa vifungo mbalimbali kwenye maisha yetu kwa sababu ya nguvu iliyoko ndani yetu. Kwa hiyo nguvu hii tunayozungumza ni nguvu ya rohoni inayoweza kukusaidia kushinda dhambi, ni nguvu ya rohoni inayoweza kusaidia kutoka katika vifungo mbalimbali vya kipepo na nguvu za giza, ni nguvu ya rohoni itakayoweza kusaidia kupambana na mazingira yanayokuwa na upinzani juu ya kile tunachokifanya au juu ya ile imani ulionayo. Kwa hiyo tukasema hii nguvu inatusaidia sana ndani yetu ili tuweze kuishi maisha ya kukaa na Kristo na kuishi maisha matakatifu. Hatuwezi kuishi maisha matakatifu ni mpaka hii nguvu iko ndani yetu. Hatuwezi kuishi maisha matakatifu kwa ujanja ujanja, inahitaji nguvu iwemo ili kushinda dhambi. Maandiko yanasema hata sasa hamjashindana, hamjapigana vita hata kumwaga damu, mkishindana na dhambi, sio na mapepo, sio na nguvu za giza, bali mkishindana na dhambi, hamjafanya hiyo vita hata kumwaga damu. Kwa hiyo dhambi inategemeana na nguvu iliyoko ndani yako. Kama nguvu ya Roho haiko ndani yako, huo na uhakika shetani atakuwa anakupindua, anakugeuza katika dhambi. Lakini ukiwa na hii nguvu itakusaidia kushinda vishawishi, itakusaidia kuishinda dhambi, itakusaidia kushinda vifungo katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulipita katika ile somo, tuliangalia kwa undani sana. Bwana Yesu asifiwe. Kujitoa kwako kwa bidii ndani yako ndio inaitwa nguvu ya Mungu ndani yako. Anasema hivi, ninawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. Nikasema bidii ni ile consistency, persistence ya kwa kufanya kazi, yaani kujitoa kwa Mungu kwa muda wote na wakati wote, na nguvu ya Mungu iwemo ndani yako ndio itakayokusaidia Mungu kuonekana kwako. Kwa hiyo sio swala la bidii ya binafsi.
Sio swala la akili binafsi, sio swala la mawazo ama mkakati fulani kwamba eti shetani tunamshinda kwa mkakati fulani. Usipoteze muda kupanga mkakati wa kumshinda shetani. Usipoteze muda kupanga mkakati wa kushinda nguvu za giza, uganga na uchawi. Usipoteze muda. Mbinu ni moja tu, tembea na nguvu za Mungu kila wakati. Shetani mwenyewe atakukimbia, mapepo yenyewe atakukimbia, magonjwa ya kipepo atakukimbia, kwa sababu ya ile nguvu na uweza wa kimungu ulioko ndani.
Amen.
Kwa hiyo usipange mkakati fulani. Unajua nikitaka kuishinda zinaa na unapanga mikakati fulani kwamba nitaishinda kwa staili. Hatumii hiyo mikakati, si kwa staili ya kibinadamu wala kwa akili ya kibinadamu. Adui anaingiza hila na vishawishi katika namna ya kukupata. Kwa hiyo Mungu akusaidie kushinda ushawishi dhidi ya dhambi, inahitajika nguvu. Kushinda majaribu mbalimbali inahitajika nguvu. Kushinda mapingamizi yoyote inahitajika nguvu. Kwa hiyo unaweza kuona huu umuhimu wa nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu. Na nilizungumza hivi ili ushinde vita ya kiroho. Nilikwambia kuna vitu vya msingi viwili tu, hivyo Mungu akikupa akakusaidia, vitakusaidia sana kushinda kila mfumo wa ulimwengu wa kiroho. Nikakwambia kitu cha kwanza ni maarifa. Maarifa. Ukikosa maarifa, hata ungekuwa na silaha za kutosha, una silaha ya jina la Yesu, una silaha ya damu ya Yesu, una silaha ya neno la Mungu, ukikosa maarifa, hivyo kwako haviwezi kusaidia. Kwa nini? Hautajua namna ya kuvitumia. Kwa hiyo maarifa ni silaha ya msingi sana kwenye maisha yetu ya kiroho. Ndio maana maandiko yako wazi, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa kuwa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wameingia kwenye mitego ya shetani kwa sababu kukosa maarifa. Watu wengi wameingia kwenye maangamivu ya kipepo na nguvu za giza kwa sababu kukosa maarifa. Watu wengi wamenyang'anywa heshima zao, biashara zao na kazi zao kwa sababu ya kukosa kuwa na maarifa. Lakini tukasema jambo la pili, tukazungumza kusema jambo la pili ni nguvu ya Mungu ndani yako. Kama nguvu za Mungu haziko ndani yako, nasema funga siku 40. Shetani haogopi kufunga siku 40 kwa sababu na mwenyewe anafungaga hizo 40. Hata ukisema nitafunga 3 kavu, na mwenyewe haogopaji hizo. Ndio maana ukienda kwa mtu anayetumia uganga, anayetumia uchawi, yuko tayari akalale kaburini siku 3 kama unavyoweza kufunga siku 3. Anaweza akachukia kitanda, kwa sababu unaona unachukia kitanda, unaenda kwenye mkesha, unakichukia kitanda kuja kwenye mkesha. Utakesha maisha yako yote kama hii nguvu haiko ndani yako. Kwa sababu gani? Kumbuka ni falme mbili zinapingana, ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Kwa lazima uelewe, tunapoizungumza hii nguvu tunasema ni nguvu ya msingi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lazima tuelewe hii nguvu. Maarifa lazima tuyajue. Tusielewe maarifa katika mfumo wa nadharia. Lazima ulielewe neno katika mfumo wa kuelewa. Amen. Tulikuwa na neno la mahubiri ambalo ni la msingi katika Jumapili ya leo. Neno la mahubiri kutoka katika kitabu cha Warumi ile sura ya 2 mstari wa 15 ni neno la mahubiri ya ibada yetu ya leo. Warumi sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: hao walioonyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa wenyewe, mawazo yao wenyewe kwa wenyewe yakiwashtaki au kuwatetea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa kwanza sema, katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu. Nataka mkijue kipengele cha msingi sana. Atakapozihukumu siri za wanadamu sawa sawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Kwa alikuwa anajaribu kueleza namna wana maarifa hawa watu ya Torati, wameishika Torati na wanajua kwamba hii Torati ipo katika mfumo wa asili. Kuna vitu ambavyo walikuwa wanaenenda wakifikiri wameishika Torati, lakini wanaenda katika asili. Unajua, uende kanisani Au usiende kanisani, ukizaliwa, ukikua, ukapata akili, unajua jema ni lipi na baya ni lipi. Ndicho anachokizungumza Paulo hapa. Anasema ninyi mnaelewa, maana mnasema mmeishika Torati lakini mnafanya zinaa. Dhamiri zenu zenyewe zinawashuhudia. Mnasema mmeishika Torati lakini ninyi ni watu wa ovyo. Dhamiri zenu zinawashuhudia, lakini huko kwa nje mnasema tuna Torati, lakini kwa ndani dhamiri zinawashuhudia kwamba ninyi hamfanani na hiyo Torati. Na kwa kuwa hamfanani, ninawahubiri habari za Yesu atakaye hukumu siri za wanadamu. Siri zipi za wanadamu? Siri za maisha unayoishi yaliyoko moyoni, kwamba sisi tunakuona mwimbaji, Mungu anakuona mzinifu. Sisi tunakuona msharika, Mungu anakuona mlevi. Sisi tunakuona kiongozi, Mungu anakuona mwizi. Kwa sababu hivi unavifanya viko ndani, sio kwa nje. Kwa nje tunakuona vizuri, lakini huyu aonaye sirini atakuja kuhukumu kwa vitu vilivyo sirini. Ndiyo neno hili linazungumzwa. Kwa hiyo unaweza kuona namna maarifa yanavyohitajika. Hatuhitaji kwenda katika mifumo ya kikawaida kawaida, katika hali ya kawaida tunaelewa. Tunahitaji kuelewa na kupata maarifa ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Paulo akawa anawashangaa kama ambavyo unaangamia kwa kukosa kuwa na maarifa. Unafikiri utakwenda mbinguni kwa sababu umesajiliwa kuwa msharika wa kanisa. Utakwenda mbinguni kwa sababu unafuata taratibu za kanisa. Utakwenda mbinguni kwa sababu umejulikana na uongozi wa kanisa. Paulo anasema hayo unapoteza muda. Wewe ni mshika torati tu, maana dhamiri ya maisha unayoishi inakushuhudia mwenyewe. Wewe ndio unayejijua. Hakunaga mbingu ya watu wasioishi maisha matakatifu. Hiyo mbingu haipo. Lazima ujue ili uingie kwenye hiyo mbingu, maisha matakatifu ni lazima, wala sio hiari, ni lazima. Katika Waebrania anasema hivi, takeni kuwa na amani na watu wote. Yaani maana fanyeni bidii kuwa na amani na watu wote, kupendana na watu wote, kuwa na marafiki na watu wote. Msiweke chuki, msiweke hasira, msichukiane. Tafuteni sana kwa bidii kukaa, kusamehe, kusahau, lakini pia na huo utakatifu, maana pasipo huo hauwezi kumwona Mungu. Kwa hiyo usije ukajifariji. Kwenda mbinguni sio kitu cha lele mama, kilihitaji nguvu, lazima idhihirike ili tuweze kushinda kinachoitwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mbingu za watu wajanja wajanja ndani ya kanisa. Hakuna mbingu, wala usio kasema nilitumikaga sana. Mungu hahesabu nilitumikaga sana. Tunachoangalia unataka kumalizaje hii safari ya kwenda mbinguni, unaimalizaje? Hicho ndio kitu cha msingi kukielewa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuelewe anaposema ufalme wa Mungu watauteka wenye nguvu, watakaoshinda dhambi, watakaoshinda vikwazo, watakaoshinda majaribu ya shetani, watakaoshinda kila changamoto za kipepo zinazoinuka ili kututoa kwenye hii imani. Na ndio maana tukasema thamani ya imani yetu ni nguvu za Mungu ndani yetu. Bila kuwa na nguvu ndani yetu, thamani ya wokovu wako ni bure, thamani ya Ukristo wako ni bure. Maana watu wanataka kuona Kristo wako anadhihirikaje. Hawataki kuona unavyomzungumzia, unavyompamba. Wanakuambia unakijua unachokifanya. Huyo Kristo namjua uweza wake. Ndio maana wale wana wa Skewa walipokuwa wameenda kukemea pepo, wanakemea pepo, wanasema tunakuamuru wewe pepo kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Pepo akasema sawa, kweli Yesu ninamjua, Paulo namfahamu vizuri, lakini nikiwasoma kwenye ulimwengu wa roho ninyi ni sifuri. Na Biblia inasema ni wana wa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni wa kanisani kama wewe, ni wa kanisani na wanahuduma kanisani.
Alafu akajaribu kuigiza. Kumbuka, ulimwengu wa giza hauigizi, ulimwengu wa roho hauigizi, kwa sababu maisha unayoishi kwanza unayashinda kwenye ulimwengu wa roho, ndivyo vinadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usije ukamuigiza Mungu. Hatuwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu hatupo tupo tu katika hali ya ulegevu. Hatuwezi. Sahau hicho kitu. Unahitaji nguvu ikusaidie kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kujua hii nguvu ikutoe kwenye tamaa mbaya. Ni nguvu ya Mungu kudhihirika ndani yako ndio itakayokusaidia utoke kwenye tamaa mbaya, utoke kwenye mawazo mabaya, utoke kwenye fikra mbaya. Ni nguvu za Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uelewe hukumu ya Mungu hudhihirika kwa kile kilichoko ndani yako. Haijalishi utatupamba sisi hapa, utampamba mchungaji, lakini Mungu ameona sirini. Hata unachokiwaza na kijua. Maana Biblia inasema analijua wazo lako tokea mbali. Yaani kabla hujaanza kuwaza ameshajua unachokwenda ukifanya. Kwa hiyo usije ukafikiri unamficha Mungu au umfichi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo siku utakapoondoka duniani ni yale matendo ya siri ndio utakaohukumiwa nayo. Yale ya siri, sio huduma ulio nayo. Hata niwe mhubiri kiasi gani, nihubiri mate anitoke, dunia ipinduke, Mungu anaangalia sirini. Huyu mhubiri ni wa namna gani? Haangalii kuhubiri kwangu, mtaokoka, mtapona, mtafunguliwa. Huku ndani huyu jamaa yuko. Haleluya, haleluya, haleluya.